Testimony. Yeah, I'm a walking testimony. I'm a living testimony. I'm a walking testimony.
I'm a walking testimony.
I'm a living testimony.
I'm a living testimony.
I've seen your reality.
I'm a walking testimony.
Your blessings are real.
Kuja na basi zima. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mikoa yote tuko hapa. Kenya tupo, Uganda wapo, DRC, Rwanda, Burundi, Zambia, Mozambique, hata Amerika wapo hapa. Tunashukuru hata wale ambao wanatuangalia kwenye mitandao ya kijamii moja kwa moja. Lakini pia nataka tuwashukuru mahoteli ambao yametupokea, nyumba za wageni. Kiongozi wa bodaboda nimemwona tangu alfajiri yuko hapa leo na daladala. Kwa hiyo tunashukuru sana zima. Hilo ndilo lilokuwa kusudi la tangu chanzo. Lakini yule mvamizi anaitwa chipukizi la mabaya alipovamia, basi kila kitu kiharibika. Sasa chipukizi ni kitu kinatokea bila mbegu, bila kiini, bila kitovu. Chipukizi haliumbwi wala halipandwi, linatokea tu. Kwa hiyo chipukizi la mabaya tunalolisoma katika Ufunuo wa Yohana 12:1 mpaka 9 lilitokea tu, likaitwa ishara ya kwanza mbinguni, ishara ya pili mbinguni, ishara ya tatu mbinguni. Mambo yakaendelea, uharibifu ukaendelea, majira ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Kwa sauti iliyosikika hapa, hayo yote yanafutika, tunaanza mambo mazuri. Sawa. Kwa sababu ya hilo chipukizi la mabaya ambalo halikuumbwa na Mungu, lilichipuka tu. Kulikuwa na jambo baya katika kitabu cha Yohana 18 ule mstari wa 38, Pilato alimuuliza Yesu, kweli ni nini? Kwa sababu kweli haikuwepo. Kwa sababu ya hilo chipukizi la mabaya, kweli haikuwepo, ikawa ni uongo tu. Kila kitu ikawa ni nini? Ni uongo. Hata katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8 tunasoma kwamba dhambi ya mwisho ni nini? Ni uongo. Kwa hiyo leo tunashukuru kwa sauti iliyosikika hapa, uongo unafutika wote. Sawa. Jambo la pili lilokuwa baya, kwa sababu ya chipukizi la mabaya lilovuruga kusudi la tangu chanzo, tunalisoma katika Isaya 26:16 mpaka 18. Panasema hivi: katika dunia nzima, katika majira zote, wanaotenda kwa haki walikuwa wanazaa upepo. Kila kusudi jema ulilotaka kufanya halikufanikiwa. Tulikuwa tunazaa nini? Upepo. Na pia kitabu pale kinasema hatukufanya wokovu wowote duniani. Maana huyo chipukizi la mabaya alikuwa na kuwahi kabla hujafanya chochote. Hata katika Mwanzo moja yote tunasoma Mungu aliposema iwe nuru, chipukizi la mabaya ikasema iwe giza, iwe ukiwa, iwe utupu. Aliposema tuone, akasema kuwepo na upofu. Aliposema faida, yeye akasema hasara. Aliposema majira moja, yeye akasema saba. Aliposema tuwe shujaa, yeye akasema unyonge. Aliposema tuwe huru, yeye akasema tuwe watumwa. Aliposema tustareheshwe pande zote, akasema tuhangaike. Kwa hiyo mbili ilikuwepo, inafutika leo. Kwa sababu ya chipukizi la mabaya tulikuwa tunazaa nini? Upepo. Wokovu haukufanyaje? Haukutokea. Sawa? Kila mmoja alijikuta hakuna kitu anachoweza kufanya, lakini na hakika leo katika hii hija ya baraka lazima uzoe baraka, anayezuia hayupo.
Mliona kuieneza tu kwa lugha haitoshi, mkatuonyesha kwa mavazi meupe. Maana mavazi meupe yanaashiria amani siku zote. Kwa hiyo niwakaribishe tena, karibuni sana. Kigoma ni salama. Tunashukuru kwa sababu kwa kuja kwenu Sisi tumepata mapato kwenye mahoteli yetu. Kwa hiyo mmeubariki uchumi wa Wanakigoma. Tusaidieni kuiombea Kigoma yetu, pawe ni mahali pa amani siku zote, mahali ambapo upendo utatawala, amani itatawala, mshikamano utatawala, lakini mahali ambapo uchumi wa watu wetu utakuwa kwa haraka.